Naomba niambie, jana ulikuwa wapi? Na sasa hivi unakuja kufuata mabegi unataka kutoroka. Jana umelala wapi? Umeshinda wapi? Umekula wapi?
Nimelala kazini hapa penyewe, nimepigiwa simu ya ghafla ghafla sasa hivi. Ikabidi tu niende nikafanye hiyo kazi.
Kazi gani sasa hivi? Yaani mpaka mimi nikufumania unataka kutoroka.
Kuna kazi naenda kufanya.
Kazi gani?
Kuna kazi imejitokeza sasa hivi, kwa hiyo nimepigiwa simu.
Kazi gani?
Bwana, hebu nielewe bwana, mimi kuna kazi naenda kufanya pale mara moja, afu kwenye wiki moja wiki mbili afu narudi.
Wewe usitaki kunichanganya. Usitaki kunichanganya kabisa kabisa kisukari. Sijui unanielewa? Oya ndani.
Michepuko wangu furaha yangu.
Sasa mimi nashangaa umenifungia kitu gani?
Hakuna kuondoka.
Sasa unanifunga hivi, eh? Unajua kabisa ndani hakuna kitu. Tunakula kitu gani sasa? Hebu acha mambo yako basi. Nifungulie basi.
Umalaya tu ndio unakusumbua mbwa wewe.
Yaani mwanamke kabisa. Yaani mimi ndo maana haya, yaani mimi ndo maana mimi nakaa kazini hata wiki nzima nafanya kazi tu.
Sasa hivi hakuna kutoka. Mimi nakula, navaa. Unataka nini?
Yaani mwanamke wewe. Haya basi nilishe kidogo.
Eti nilishe na mimi nile. Baba nyewe nipika robo tu nanitosha mimi mwenyewe hapa. Sasa nikupana naye ndugu yangu tutakula nini? Hebu kwanza robo.
Ah.
Wewe hivyo hivyo. Wewe panda kula jana hujarudi na la kula. Umalaya tu kuoga. Kwanza za mandichi. Hapo sasa hivi ratiba sasa hivi. Sasa hivi tupo nje. Ikifika saa 12 ndani
Imekuwa kuku.
utajua kuku kenge au bata. Saa 12 ndani. Hakuna kutoka, hakuna kwenda kazini. Tutakula mawe.
Michepuko wangu furaha yangu. Mapenzi yako yana
Asante za saa hizi. Naomba nyanya, vitunguu, karoti na hoho. Za 500. Sasa una hilo chungwa hapo.
Nyanya shilingi ngapi?
furaha yangu.
Na udongo mwekee.
He, udongo?
Wewe bado.
Nachoka mimi.
Michepuko wangu furaha yangu.
Hapo si sawa.
Sasa sikia mama. Kuna msiji imeingia sasa hivi. Kuna mtu kaniambia yani nikachukua hela. Kwa kweli nikachukua hela, alafu nakuja sasa hivi kumpa hela yake jingi yangu.
Mbona haraka kama chafu?
Si naenda mara moja hapo nakuja nakupa hela.
Usinitanie. Tutagombana sasa hivi nitakujazia nzi hapa. Sijui unanielewa?
Sasa mama yangu unavyosema hivyo. Hela ya marejesho utapata wapi? Ndo yani imejitokeza fursa na nikachukua hela alafu anataka kunikataza kweli? Ngoja nikachukua hela alafu nakuja sasa hapo.
Olako rudi bila hela.
Nakuja. Vipi sasa ndugu yangu?
Vipi kuhusu nini?
Sasa unaniita kabisa, unaona nipo na mke wangu yuko pale. Alafu ananiita kweli kweli jamani, unataka mimi niwawe mimi?
Wewe mimi nilikwambiaje?
Yaani uweze amini. Mimi siku ile nimeenda, nimechukua mabegi kila kitu, natoka tu nafika nje. Mtu akatokea kama mzimu. Wa! Siwezi amini siku ile Palikuwa hapakaliki. Tumepigana, yani kulikuwa vurugu vurugu, yani palikuwa kwanza hapakaliki. Kwa hiyo nakuomba nipe siku hizi mama, siku tatu.
Wewe hamna siku, hamna mwaka, masaa wala mwezi. Mimi nishakwambia mimi nakuhitaji tuje tuishi wote. Alafu shukuru Mungu leo shetani wangu kalala. Na ningekuja pale, nimeogopa tu biashara ya watu.
Michepuko
Ningeharibu nyanya zote, vitunguu na mkoko nikambuga buga nikambutua na ningeondoka naye, ila tu nimekuheshimu. Sasa naomba uniheshimu. Na ukiona mguu wangu umekufuata kule nyumbani kwako, ujue umeisha. Nitakuja na kundi lako nije nikubebe na wewe mke wako nimvuruge, na mimi sijui kumwambia mke wako sijui anajulikana nyumbani, mimi hainihusu. Mimi naomba tuondoke.
Yaani uweze amini pale kwenye kwanza nimemwacha pale, hajalipa hela. Hela mimi nayo mimi. Kwa hiyo naomba tuende kwanza nikalipe hela, alafu nakuja hapo turudi nani twende wote.
Hivyo una akili timamu? We baba twende bwana, usinicheleweshe, unanichelewesha muda wangu.
Ah, basi tangulia basi nakuja.
Nani kakwambia? Wewe twende huko. Tangulia na nani?
Michepuko wangu, furaha yangu.
Malaya.
Mapenzi yako yananipa furaha ya maisha, hakika wewe.
Ah, shemeji huyo.
Niambie shemeji.
Safi za wewe.
Nzuri.
Nakuona umerejea.
Je, leo ndo limefika hapa dada. Vipi kaka yangu yupo?
Yaani wewe kakako hata sijui nikwambiaje yani.
Eh?
Kakako mimi kanitelekeza gengeni shemeji.
Astaghfirullah.
Anakaribia wiki nyumbani hayupo.
Ndio kumpigia simu.
Nampigia mimi simu zangu hapokei, mara anani blacklist, mara hapatikani, yani hata sielewi. Kaka yenu mimi nishamchoka. Ila mimi najua alipoenda.
Michepuko
Au unapajua?
Kaenda kwa mchepuko. Ila mimi ninapotaka kwenda pale lazima niwe nimejipanga. Maana nitaenda kuua.
furaha
Sitaongea na mtu, sitacheka na mtu, sitaangalia huko wala jinsia. Sijui unanipata shemeji yangu.
Shemeji ya hiyo itakuwa ni vurugu.
Yaani naenda kivita, najipanga shemeji. Nitaletewa maini kule kwenu.
Ila kama unajua alipo, mimi ngoja nikutana naye nitamwambia.
Naenda kamwambia kabisa ndugu yako. Nikienda kule kumfuata, tutaonana wabaya shemeji.
Aisee, pole shemeji yangu.
Karibu.
Mimi ngoja nifike mageto.
Michepuko furaha yangu.
Yaani kama nilivyokuambia mdogo wangu, shemeji yako anasumbua vibaya mno.
Sasa ndo uchukue maamuzi ya kuchukua mwanamke mwingine kaka.
Mdogo wangu, kweli wanasema ukubwa jalala, ila shemeji yako mwanangu anifanyia vitimbwili vingi. Kwa hiyo mimi nikaona sina namna yoyote. Kwa hiyo nilichokifanya mwanangu, nimepata katoto kadogo kadogo mwanangu keupe. Kwa sababu ndio nimeenda nimeishi nako huko.
Na mambo yako wewe hayo hayo kaka wewe.
Michepuko
Na micheruko yako.
Sasa mwanangu mimi nitafanyaje?
Ila usingechukua hayo maamuzi haraka haraka hivi.
furaha yangu.
Oya, shemeji yako ananisumbua, unaona? Yaani hapa kwenyewe na mpango wa kuhama pale nilipo pale. Kwa sababu nikipiga hesabu yule mwanamke naye haelewekagi, unashangaa mwisho mpaka kazama. Kwa akizama pale inaweza kuwa kipengele.
Kumbe kama vile kweli umedhamiria na kwama tena umepanga kwama.
Wewe kwanza nimepata yaani kwanza mtoto mweupe ananipa raha, nakwambia yani kwanza nimepotea kama nyimbo ya nani ya Mbosso, nimepotea yani nimevunjwa ndani.
Michepuko
Napata mambo ya poa ya pwani.
Kaka na wewe.
Yaani
furaha yangu.
Ila na yule mwanamke wako yule namjua na yeye anachepukaga.
hapa kwa wewe yani machepele machepele, yani hapa kwenye hapa limekuja kimya kimya hapa, asinione, maana akiniona tukivumbi.
Eh?
Alafu na wewe usimwambie kwa mimi tumeonana.
Na siku ile nakuja humu da nilikutana naye, unajua aliniambiaje? Ya anakuja kwa shari.
Toba. Haina.
Sema nini?
Michepuko
Punguzeni basi, usio unachukua chukua wanawake wa mtaani.
Ndugu wangu we, ndio kama hivyo nilivyokuambia, sawa. Uwo mkobwa narose ni mwiza, ameze neza, arampira, yani ndakubali, yani ubu kweli ndakubali.
furaha
Eh?
Sishaka kumureka. Kandi aha aje muri ndiumvira shaka nange ngende muhira. Ningenda muhira ubu.
Eh.
Ah, ndashaka.
Ubwo muri mutware.
Sasa ngira gute none?
Aha.
Ndamutwara nyene turagenda muhira.
Ayo nichelewa. Eh.
Sasa unajua nini?
Eh. Mm.
Ningoja niondoke maana hapa bwana hapa sina imani na hapo. Kwa sababu shemeji yako najua ananisakasaka. Kwa hiyo sasa hivi nataka niende hapa mpande, nikitoka tu hapa mguu ndani naenda
Kwa hiyo nyumbani ndo waterere simu ndababwira.
Ntubabarire. Bareke.
Nsiwambie
Kandi na mama nawe ndi ntubabarire yuko nyine ndiko ko turameze neza.
uri mwenye wundi.
Mara mama nawe ne uramuzi ukuntu agwaye gwaye.
Sawa, nta shida wawe.
Koje reka ngere.
Wewe genda.
Ya.
Shemeji yuko wapi? Mbona ndani kumepoza naye?
Yaani shoga yangu, we acha tu. Huyo shemeji yako hapa hayupo.
Kaenda wapi?
Amehamia huko kwa mwanamke mwingine.
Kwani umemkosea nini au umefanya na unakubalije shuga yangu mwanaume wako achukuliwe? Kwa nini ukubali? Wewe umepanga nini? Au umefikiria nini kichwani kwako?
Yaani shoga yangu, ndio maana nimekuita hapa uje unipe ushauri. Mwenzako sielewi. Yaani hapa nachotamani nimfuate na panga yule mwanamke yule, nimkatekate.
Hapo shuga yangu tuchukue kigoma pambe. Kuna kigoma kwa shuga yangu nacho cha magoso. Kina baruza hatari.
Wewe usiniambie.
Ha? Unanijua shuga yangu sina jambo dogo. Hapo nachukua mashoga zangu hapa tafuta tu la vijola. Nachukua mashoga zangu wale kina Nurati, sijui kina nani, kina Tausi. Twenda kufanya shengesho kwa mwanamke.
Wewe usiniambie shoga yangu.
Yaani huko tuna mwanamke bwana tunaenda tunatamba naye bwana tunambeba.
Ndio maana nakupenda hapo tu, ndio maana unanikosha wewe. Ndio maana nimekuita hapo nipe ushauri. Ehe. Kwa hiyo tunafanyaje hiyo siku?
Tafuta yani uzi pambe, uzi ulionyoka hivi. Umeona kwanza uzi? Ukachukua shoga yangu aitwa mwanao. Tafuta kijola pambe. Tunamfuata huko huko.
Yaani napokuambia naenda kukata uzi hapa, naenda Kariakoo.
Yaani wewe hata ukiwa peke yako mimi na timu yangu. Hao wamevurugwa, wamechanganyikiwa. Tunamfuata mwanamke huko huko.
Maana mawazo yako yanakuja kwangu mimi, nenda nimfuate mimi, nibebe na panga langu kakate kate miguu nakwambia.
Ha? Ndio nishakwambia hivyo. Sasa tunakwambia hapo tafuta uzi pambe. Tunamfuata mwanamke huko huko.
Yangu.
We. Vipi?
Michepuko wangu.
Kwa nini umemkimbia shoga yangu?
Shemeji, wewe unavyosema kwamba mimi nimekimbia shoga yako. Ila huulizi kwamba kwa nini nimeondoka au ni kwa sababu gani mpaka naondoka.
Kwa kuwa kwenu hakuna watu wazima, si ndio?
Sasa mimi watu wazima mimi nishawafuata kila siku kila mara, lakini nikaona haisaidii chochote.
Hebu niangalie kwanza. Sikia nikwambie. Tunakuja huko huko. Huko kwa mchepuko wako. Mimi na shoga yangu na timu.
Kufanya nini?
Kufanya nini? Kufanya shengesha. Tunakuja kufanya shengesha. Tunakuja tena, yani sio hivi, tunakuja na Kigoma.
Mmekosa kazi za kufanya mpaka yani mpaka mtoke mnakotoka na vigoma mnifuate mimi pale nyumbani kwangu napokaa.
Ndio nishamaliza. Siongei mara mbili.
Sasa nyewe jichanganyeni.
Utatufanya nini?
Mtakavyokuja nitakavyowapokea mimi.
Na sisi ndio tunapenda, unavyotaka tunataka.
Sasa shemeji wewe unasukuma nini sasa? Nisikize ni kwa mtu kimoja. Mimi shoga yenu si shoga yenu si nani yenu, sitoweza kuja na nyie hata siku moja. Bora mniue. Siji kabisa ngo.